Anaitwa Ali Saleh Kiba na wengi jukwani tunamfahamu kama Alikiba. Mwaka 1986 ndio mwaka ambao alizaliwa na mwaka huu Novemba atatimiza miaka 34. Alikiba ambaye alifanya vizuri katika game na nyimbo zake kama Mwana, Mac Muga, Seduce Me na track zingine nyingi ambazo zilitoka miaka ya 2000 mpaka 2009, lakini mwaka 2016 tarehe 20 mwezi wa 5 Alikiba alitia saini na kampuni ya Sony Music ikiwa kama record label, na kuanzia mwaka 2011 mpaka 2014 alikaa kimya kwenye game pasipo kuachia track yoyote. Akaja kurudi 2014 akaachia track ya Mwana, na 2015 alibeba tuzo 5 katika Kill Music Awards, na 2016 akatia saini katika kampuni ya Sony Music. Alikiba amekuwa kimya kidogo kwenye game na mpaka sasa hivi hajaachia wimbo wowote tangia Novemba 8 mwaka 2019 aliachia wimbo wa Mshumaa. Ni miezi minne sasa imepita hajaachia wimbo wote, na mpinzani wake Diamond Platnumz kuanzia Novemba aliachia Babalao, aliachia Sound, na mwaka huu ameachia wimbo wa Gere. Ameachia track tatu na huku Alikiba akiwa ameachia wimbo mmoja tu. Diamond na Alikiba kwa miaka ya nyuma Biflow lilikuwa lina nguvu sana na waliweza kuiteka game ya muziki wa Bongo Flava sio tu ndani ya Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania kama Burundi, Kenya na Uganda. Lakini kwa sasa hivi ushindani wa Alikiba na Diamond umepungua na kumekuwa na new generation ambayo inakuwa sasa hivi na inakuja na test yake. Mwanamuziki Harmonize aka Konde Boy kwa sasa hivi anafanya vizuri kuliko msanii yote wa Bongo Flava kutokana na kupata streaming kubwa mitandaoni na kufuatiliwa zaidi mitandaoni. Na juzi kati Jumamosi tu hapa tarehe 14 mwezi wa 3 aliachia albamu yake ya Afro East ambayo ilikuwa na track kama 18 na mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwa upande wa streaming na pia inapata airtime ya kutosha katika vituo vya radio pamoja na TV. Albamu ya Harmonize inakamata pia nafasi ya kwanza katika trending Audiomack, na video ya Inanimaliza ambayo amefanya na Mr Blue inakamata nafasi ya kwanza katika trending YouTube. Tangu kuja kwa Harmonize na kufanya vizuri kwenye game na Alikiba akiwa amepwaya, imepelekea sasa ushindani ule wa Diamond na Alikiba kupotea sasa, na Diamond amekuwa akishindana sasa na Harmonize. Tumeona licha ya kutokuwa na maelewano mazuri, lakini tuliona juzi kati hapa Diamond alimposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti cover ya album ya Afro East ya Harmonize licha ya wawili hao kutokuwa na maelewano mazuri. Na tuliona Harmonize kwenye uzinduzi wa album yake aliulizwa maswali kuhusiana na record label yake ya zamani ya WCB Wasafi na hakutaka kuzungumzia chochote. Baada ya Diamond kumposti Harmonize, Harmonize ya kuli reply chochote wala hakulike ile posti na hakutaka kuonyesha ushirikiano wote katika ile posti, wala haja screenshot, haja reposti, yani kama hajaiona hivi kaipotezea. Sasa kwa upande wa Alikiba sijui ana mipango gani, na tumeona mwaka huu alimtambulisha msanii mpya katika record label yake, lakini mpaka sasa hivi kimya, hakuna track yoyote mpya ambayo imetoka hivi karibuni kutoka kwa Alikiba, na mashabiki wana kiu ya kumsikia. Na tuliona katika uzinduzi wa jezi za Sama Kiba, watu walimuuliza kuhusiana na yeye kuachia wimbo mpya, na akasema kwamba yeye afanye jinsi ambavyo watu wanataka, yeye mziki wake una thamani kubwa, akiachia wimbo utakaa muda mrefu, so mashabiki waendelee kuwa na kiu, ipo siku ataachia track mpya. Lakini tukiangalia kwenye upande wa biashara, Alikiba, Harmonize na Diamond. Harmonize sasa hivi anapata nafasi kubwa na kuja juu na kukaa juu ya Diamond pamoja na Alikiba, ikiwa bado kuna upinzani wa jadi kati ya Alikiba na Diamond na kufanya Harmonize kuwa juu kati ya hawa kutokana na Harmonize kukosa mpinzani wa kushindana naye katika game. Na mara nyingi wamekuwa Harmonize wakimcompare na Diamond ambaye ni mkubwa kimziki, yani ni mkubwa kimziki kwa Harmonize. Diamond tukumbuke ndio amemtoa Harmonize kwenye game. Harmonize alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa katika label WCB Wasafi 2015, na mpaka sasa hivi anamiliki Konde Gang Music ambayo vitu vingi ameadapt kutoka katika label WCB Wasafi.